Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na asanteni sana kwa kuungana na mimi katika video zangu zote. Na basi leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza juisi ya spinach pamoja na faida yake. Iwemo faida yake moja ni kuwa husaidia kuimarisha afya ya ngozi yetu na ina potassium nyingi sana na vitamin E pamoja na vitamin C. Acha tuangalie moja kwa moja jinsi ya utengenezaji wa juisi hii. Na please usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze.
Kama unavyoona basi utahitaji mahitaji kama hayo hapo. Nimetumia tango moja pamoja na tangawizi kipande na spinach niliyoiosha vizuri pamoja na nanasi moja. Kwanza kabisa utachukua spinach yako na utaipasua ili kutoa huo moyo wa katikati. Pasua spinach zako zote hivyo hivyo na uzikate ndogo ndogo na uziweke pembeni. Chukua tangawizi yako pia ishambue kama hivyo na uikate slice ndogo ndogo kisha uiweke pembeni. Lakini hakikisha kuwa umeosha spinach yako pamoja na tangawizi vizuri kabla ya kuanza kukata vitu vyako vyote. Kwani spinach pia ina tabia ya kuweka michanga mingi chini, kwa hivyo chukua muda wako mzuri kwa kuosha spinach yako. Kata kata tangawizi zako kama hizo hapo ndogo ndogo, pia uziweke katika bakuli lako ulilowekea spinach. Pasua tango lako kama hivyo, usilishambue maganda, kata kata hivyo hivyo na uweke pembeni. Juisi hii ni nzuri sana na ina faida nyingi sana. Pia inasaidia kuondosha chunusi, makovu pamoja na kuimarisha afya ya macho, huimarisha afya ya mifupa. Ukijua kuwa vyakula bora ni dawa tosha katika mili yetu sisi wanadamu. Basi pasua nanasi lako kama hivyo, pia ulitoe ule moyo wa katikati na ukate vipande vidogo vidogo na uviweke katika bakuli lako la spinach. Na ukishamaliza kukata vitu vyote, weka katika jegi lako la kusagia na utaongeza maji 500 ml, kisha utasaga juisi yako mpaka iwe laini. Uhakikishe kila kitu kimesagika vizuri kwani hatutaichuja. Basi na baada ya kuisaga juisi yako na ipo tayari kama mnavyoiona, juisi hii ni nzuri sana na ina madini mingi sana. Husaidia sana kwa kupunguza mwili, hupunguza uchofu katika mwili, husaidia kuondoa hatari ya mtu kupata kensa. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama we ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.